Na kama ilivyo hesabu ya njia ya Yerusalemu, ndivyo mlivyosimamisha madhabahu za kitu kile cha aibu, madhabahu za kumfukizia Baali uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananena na Yeremia, anamwambia waambie watu wa Yuda maneno haya, maneno ambayo Mungu aliwaambia wakati walikuwa akiwatoa katika nchi ya Misri, na anazungumza nao, na Bwana aliwapa maneno akawaambia, mkanisikilize mimi na mkatende sawasawa na vile niwaagizavyo, mkafanya mapenzi yangu na mkafate njia zangu, na msiabudu miungu mingine isipokuwa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Bwana ananena na watu hawa, anawaambia kwamba niliwaambia mkayatunze maagizo yangu, mkatende sawasawa na mapenzi yangu, nitafute mimi Mungu niliye hai na mwenende sawasawa, maana nilipotoa baba zenu katika nchi ya Misri niliwaahidi, nikawapeleka katika miji ambayo ijaa asali, nikamwambia kwamba watakula matunda, maana mimi Mungu nimesema. Kwa hiyo msiabudu kitu kingine ila mimi. Lakini watu hawa wakasahau. Watu hawa wakaanza kutenda sawa sana mioyo na ushupavu wa mioyo yao. Watu hao wakagairi, wakageuka sauti ya Mungu, wakasahau neno la Mungu, wakaenda kuenenda sawa sana vile atakavyo. Mungu akanena na Yeremia akamwambia, waambie watu hawa ya kwamba vitina vyao vimekuwa ni vingi, wamekuwa watu wa vitina, wamekuwa ni watu ambao wameanza kufukizia miungu, wanafuata miungu. Neno langu wameniacha mimi Mungu, wameanza kutafuta miungu wakifukizia uvumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakasirika na wao. Mungu akawa na hasira, akasema hasira yangu itawaka juu yenu kama moto, na mtakimbilia hata miungu yenu haitaweza kuwasaidia, mtaifukizia uvumba haitaweza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu alinena nao kwa ajili ya kumtumikia. Kuna watu ambao walipookoka Mungu aliwapa maagizo mapenzi yake. Kuna watu ambao hata Mungu alitumia watumishi wa Mungu kuwapa njia za Mungu ili wakapate kueneza sana mapenzi ya Mungu. Lakini leo hii watu waliacha njia za Mungu wakaingia mambo yao, wanaenenda sana maagizo yao wenyewe. Watu wamemwacha Mungu, licha ndani yao wanasema Yesu ni Bwana, lakini kumbe hakuna Bwana ndani yao, maana ni sauti ya miungu. Na unapoacha neno la Mungu, sasa wewe unatumikia miungu. Maana kama mtumikii Mungu na usikiza sauti ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen. Maana wewe ulipookoka ulifundishwa njia za Bwana na ukashika njia za Bwana, lakini katika